Siku ya leo insha Allah tutazungumzia juu ya suala la maandalizi ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, akhera inahitaji kufanyiwa maandalizi wakati tukiwa duniani. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mmoja wetu kufanya maandalizi maalum kwa ajili ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi alhamdulillah, Allah ametupa neema hii ya Uislamu, tukamjua Allah, na kwa namna hiyo inabidi baada ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kinachotupasa sasa ni kufanya amali njema, kufanya bidii kwa ajili ya kuwekeza maisha ya akhira. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu wamekosa imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wamekosa imani ya kumwamini Allah, basi wao wanashindwa kufanya maandalizi yoyote kwa ajili ya akhira. Kwa hivyo na sisi hivyo hivyo, baadhi ya Waislamu kuna wengine wanaamini lakini hawaamini kwa 100%. Na ndio maana wengine ambao hawakujenga imani iliyo madhubuti, wao wanahesabiwa kuwa ni miongoni mwa wanafiki. Hawana imani madhubuti juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, imani ya kwamba kuna siku mambo yake anayoyafanya duniani yatakwenda kulipwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo maandalizi ya mwanzo yanayohitajika ni watu kuziweka sawa imani zao, kwa sababu miongoni mwa mambo yatakayoingizwa kwenye mizani basi ni imani. Kwa hiyo mtu atakapokuwa hana imani madhubuti, imani yake inasekaseka, kuna hatari siku ya kiyama amali zake zikaporomoka chini, akakosa hesabu, au amali zake zikazidiwa uzito kuzidia yale madhambi, kwa sababu tu kwamba imani haikuwa madhubuti. Ndugu zangu Waislamu, imani ya la ilaha illa Allah basi inaweza kubeba maovu takribani mengi sana. Maovu mengi yanaweza kunyanyuliwa juu na mezani ya mema ikazidi uzito kwa kalma ya la ilaha illa Allah. Lakini inahitajika kalma hii ya la ilaha illa Allah kwanza iwe ni yenye kurejewa mara kwa mara. Tufanye maandalizi kwa kuwa na imani madhubuti juu ya mambo mbalimbali, kuanzia mambo tunayoyafanya. Yale mambo ambayo tunafanya basi yawe yanaendana na ile kalma ya la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, baadhi ya watu wamekosa imani, na kwa namna hivyo Allah amewaeleza ya kwamba hata wakaletewa jambo gani basi wao hawawezi kuamini. Hawa ndugu zangu Waislamu waliokusudiwa ni makafiri, lakini na wale Waislamu ambao imani zao hazijawa madhubuti, basi tunatakiwa tuweze kujenga imani zetu kwa mambo ambayo anawaelezea hao makafiri. Allah anasema kwenye Qur'ani baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, walau annana nazzalna ilaihimul malaika wa kallamahumul mauta. Yani Allah anasema hata kama wangepelekewa malaika na wakasemezwa na wafu waliokufa, maiti, yani maiti wakafufuka, alafu wakaja wakawasemeza watu kwamba jamani, Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunapaswa sote tujenge imani ya ukweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba kuna siku tutakwenda kufufuliwa na tutalipwa juu ya mema na mabaya ambayo tunayafanya huku duniani, pamoja na imani nyingine. Ndugu zangu Waislamu, Allah anasema wakallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula, na wakakusanyiwa kila kitu mbele yao. Ndugu zangu Waislamu, hata waje watu wote kuanzia wanabii Adam alayhi salam mpaka ambao wamekufa hivi karibuni wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zije zama zote moja baada ya nyingine, yule mtu kafiri basi hatoweza kumwamini Allah. Wa hasharna alaihim kulla shay'in qubula ma kanu liyu'minu billahi illa an yasha Allah, Hawawi ni wenye kumwamini Allah isipokuwa pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atataka waamini. Ndugu zangu Waislamu, haya wanaelezewa makafiri ya kwamba hata wapelekewe nini, hata waoneshe miujiza gani na maajabu gani, wao hawatoweza kumwamini Allah. Kwa hiyo wako baadhi ya Waislamu hata wakaoneshwa miujiza namna gani, basi hawarudi nyuma. Wakati mwingine Allah anatuonyesha adhabu ndogo ndogo ili tupate kurudi juu ya makosa ambayo tunafanya. Walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna duna al'adhabi al'akbar la'allahum yarji'un. Allah anasema basi tutaonyesha adhabu ndogo ndogo kabla ya adhabu kubwa ili wapate kurejea. Sasa mtu ambaye hakumkubali Allah, basi hata akaletewa adhabu za namna gani, akaletewa miujiza ya namna gani, yeye ataendelea tu kumkufuru Allah. Kwa hiyo jambo hili sisi Waislamu tunatakiwa tupate ibra ya kwamba tunapofanya baadhi ya mambo, Allah huwa anatuletea ilham kwa namna mbalimbali kwamba hili tunalolifanya silo. Kwa hiyo mtu anatakiwa aache yale maasi ambayo anayafanya, hata yale mambo madogo madogo, basi Allah anatuletea ilham kwamba jambo hilo unalolifanya silo. Wakati mwingine ndo anakuja mwenzako anakukumbusha kwamba hilo unalolifanya silo. Kwa hiyo mtu anapokumbushwa akaambiwa hilo unalolifanya silo, anatakiwa aliwache mara moja. Ndugu zangu Waislamu, tusiwe mfano wa hawa makafiri. Tumeisoma aya hii kwa sababu aya hii ni kwa ajili ya makafiri, lakini na sisi vile vile tupate ibra ya kwamba tunapoletewa miujiza na maajabu mbalimbali tunatakiwa tuweze kutanabahi. Lakini si miujiza tu, hata anapotokea mtu akakwambia hili silo, basi unatakiwa uamini. Ukiona kwa hilo silo, basi uliache mara moja. Unajua kuwa jambo hilo linakuletea madhara au litapelekea upate madhambi, basi ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa jambo hilo tuliwache. Tusiwe mfano wa hawa makafiri. Kwa hiyo wao hawaamini chochote. Ndugu zangu Waislamu, tujitahidini tusiwe ni wenye kufuata mila hizi za makafiri, hata wapelekewe maajabu gani, hata wakumbushwe kwa namna gani, hata wapelekewe mawaidha ya namna gani, mawaidha hayawaingii kwenye masikio yao. Sasa sisi Waislamu tunachotakiwa, tunapokuwa tunatanabahishwa, tunapokuwa tunaletewa ilham, wakati mwingine tunapolala usiku, basi ndugu zangu Waislamu, Allah hutuletea ilham za namna mbalimbali. Wengine wanaota wamekufa, kumbe kile kifo kwake yeye sio kwamba ndio ataka kufa. Maana wengine wakiona mtu amekufa, basi wanaona sasa mauti ndio yamekaribia, mauti hayo yananichungulia. Anajengeka hofu, hofu ya kuogopa kufa, lakini hamuogopi Allah. Kwa hiyo kumbe mtu anapokuwa amekufa, maana yake ni kwamba huyo ameacha kumdhukuru Allah. Mfano wa aliye hai na aliye maiti ni mfano anayemdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala na asiyemdhukuru Allah. Kwa hiyo unaweza ukaota kwamba wewe unakufa, kumbe umeacha kumdhukuru Allah, umeacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haraka sana rejesha adhkari zako, rejesha imani yako. Kama mtu alikuwa sala zake anazidharau, sala nyingine hazisali, anazichelewesha, basi arudi katika hali yake aliyokuwa nayo. Ndugu zangu Waislamu, kinyume na hivyo tutakuwa sisi ni wafu ambao tunakuwa tunatembea mabarabarani, lakini kwenye imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala tumetoka, na kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala tumetoka. Kwa hiyo tujitahidini tuwe ni wenye kumdhukuru Allah, tuwe na imani madhubuti juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, tusiwe mfano wa hawa makafiri ambao wao hata wakakumbushwa kwa namna gani hawakumbushiki. Kwa hiyo ilham zinapotujia usingizini, ukaota ndoto mbaya, basi unatakiwa wewe uanze kutafakari, pengine unayo makosa ambayo umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Unatakiwa ujirekebishe, ujifanyie tathmini kwamba Allah amekuletea ilham ya kuwa kuna mambo ambayo wewe unayafanya, mambo ya dhulma au mambo ya kuwa wewe huko katika msimamo wa kusimama katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anakuletea ilham, lakini sio ilham ndugu zangu Waislamu, hata baadhi ya mambo yenyewe tunakuwa wakati mwingine tunayaona. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu wenyewe wenu Allah analeta miujiza na maajabu, basi hivi hamuoni?
Kwa hiyo wakati mwingine ndio ile tunasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Pengine wewe ukimkashifu au ukitoa maneno mabaya kwa mzazi wako, basi ukitoka huko nje tu Allah anakujalia mtihani, mtihani wa kupata tabu na watu. Unaona mambo yako hayaendi vizuri, kumbe sababu yake ni kwamba umeshakwenda mchomo sehemu moja huko, umemkosea mzazi wako. Kwa hiyo hapa hapa duniani Allah anaanza kutuonesha kwa hili ulilolifanya si sahihi, basi Allah anakuhukumia hili jingine. Ingawa wakati mwingine ndugu zangu Waislamu, Allah huwa anatupa mtihani, mtihani tu, mtihani Allah humpa mja wake kwa namna anavyopenda mwenyewe. Lakini wakati mwingine pale ambapo tunakosea, tunatakiwa tujifanyie tathmini. Kwa nini mie napoteza pesa zangu kiholela holela? Pengine sababu ya kupoteza pesa zako kiholela holela, huzitolei sadaka pesa hizo. Kwa hiyo lau ingekuwa unazitolea sadaka, Allah angeziepushia na hali ya kupotea kiholela holela. Na mambo mengine ndugu zangu Waislamu, mambo mbalimbali ambayo yanatutokezea wakati mwingine iwe ni ibra kwetu. Tuanze kujitathmini huku nyuma, kama kuna mambo ambayo hayako vizuri basi tuyarekebishe ndugu zangu Waislamu. Na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kujibidiisha kufanya mambo ambayo yatakuwa ndiyo msingi wa kujenga akhera yetu. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuangalie akhera yetu namna tumeiandaa. Tumeiandaaje akhera? Inahitajika kwenye ulimwengu huu kufanya maandalizi maalum kwa ajili ya kukutana na Allah. Allah anasema kwenye Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad. Enyi Waislam, mcheni Allah na iangalie nafsi imechuma nini kwa ajili ya kesho. Nafsi iangalie imetanguliza nini kwa ajili ya akhera. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuzifanyie tathmini nafsi zetu, tuyafanyie tathmini matendo yetu. Hivi mimi leo nikifa kwa Allah nitakwenda na nini? Nitakwenda nikiwa Allah ameniridhia au nitakwenda huku Allah amenikasirikia? Kwa hiyo ili tuweze kutengeneza maisha ya akhera, basi kwanza ni lazima tujitathmini. Kujitathmini juu ya maasi. Pengine mtu analo asi moja tu, lakini asi hilo alilonalo linatosha yeye kumuingiza kwenye moto wa Jahannam. Tunamuomba Allah tuepushe na huo moto wa Jahannam. Ndugu zangu Waislamu, haya ni kwa sababu mtu amekosa imani madhubuti juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo maana yeye akadiriki kufanya asi moja kubwa sana. Na miongoni mwa maasi makubwa sana ndugu zangu Waislamu, basi ni shirki, kumshirikisha Allah. Lakini pia na dhulma. Dhulma mtu anaweza akaona ni jambo dogo sana, lakini kama mtu atabobea na dhulma, basi linatosha hilo swala jambo la dhulma kumuingiza kwenye moto wa Jahannam. Na ndugu zangu Waislamu, dhulma ziko za namna mbalimbali. Kuna watu pengine anaweza akaseti mazingira kwamba pengine kuna wafanyakazi bilioni 1, kila mfanyakazi mmoja yeye akawa anachukua shilingi 100 100 tu kila mwezi. Ukija ukifanya hesabu pengine ni zaidi ya milioni 10 pesa ambayo anaingiza yeye ya dhulma. Ikifanyiwa tathmini miezi au miaka hiyo ambayo yeye amewadhulumu watu, ndugu zangu Waislamu, ni fedha nyingi sana. Sasa dhulma za namna kama hii endelevu, watu wanadhulumu kila siku. Kuna wengine dhulma ya kuongeza mipaka kwenye viwanja vyao, kuna wengine dhulma za kuwazuilia watu kwenye njia, njia wanazifunga. Alikuta miaka na miaka pahali pale pana njia, yeye anakwenda kuweka ukuta moja kwa moja watu wasipite tena. Ndugu zangu Waislamu, hii ni miongoni mwa aina za dhulma. Umewachukulia watu vipande vya ardhi, walikuwa wanapita pale pana njia, wewe ukaenda ukaweka fensi hasa ukasema hapa kuanzia sasa hapana njia tena, mtaniangushia nyumba yangu. Kwa hiyo kwa namna kama hiyo, ndugu zangu Waislamu, nayo ni dhulma. Sasa tunatakiwa tuweze kujiandaa kwa ajili ya akhira, hizi dhulma kuzipunguza. Badala yake watu wakawa wanafikiria namna gani tutoe sadaka. Allah amekujalia kupata neema za mali mbalimbali. Ulipozaliwa wewe ulikuwa huna chochote, humiliki chochote, lakini baada ya kufika miaka 50 40 au 60, Allah anakujalia neema mbalimbali sasa. Lakini na neema hizo mtu hatosheki kama hajenda kutafuta mali za dhulma ili aweze kujipapia maisha haya duniani, akasahau kwamba yeye ule muda kila akielekea uzeeni ndio atengeneze akhera yake. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah. Waliokuwa wamepapia dhulma, basi wajue ya kwamba umeshafika muda wa kuwa wao watengeneze akhera. Allah anasema alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, hivi haujafika muda kwa Waislamu nyoyo zao zinyenyekee katika kumtaja Allah, katika ukumbusho wa Allah. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, haujafikia muda kwa Waislamu kwamba nyoyo zao zinyenyekee juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kumtaja Allah katika mambo ambayo ametuamrisha aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama nazala minal haqq, na katika yale aliyoyateremsha Allah ya haki ambayo ni Qur'an. Qur'an ina mambo mbalimbali imetukataza. Hivi haujafikia muda wa kuwa sisi tukawaidhika na Qur'an ya Allah, tukawaidhika na yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yakunu kalladhina utul kitaba min qabl, na wala wasiwe kama wale ambao wamepewa kitabu hapo kabla ya kuja Qur'ani hii. Watu waliletewa vitabu vya Injili na Taureti na Zaburi wakaviamini walioviamini, lakini wengine wakavikufuru. Na hasa baada ya kuwa muda umekuwa mrefu, mitume wao wakaondoka wakawa hawapo tena kwenye dunia hii. Sasa kuna wengine wakamkufuru Allah baada ya kuona muda umekuwa mrefu hapana mtume. Fatala alaihimul amad, basi muda wao wa kuondokewa na mtume ukawa muda mrefu sana. Ni kama sisi leo muda umekuwa mrefu tangu aondoke mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sisi tumekuwa ni watu wa maajabu sana, kwani tunamwamini Allah na hali mtume hatunaye. Tutapata tunzo maalum ndugu zangu Waislamu kwa maajabu makubwa ambayo tunayafanya ya kumwamini Allah na hali mtume hatunaye. Lakini sasa ili tumwamini Allah, basi yale maovu na maasi tunatakiwa tuyawache. Watu wakubali kuacha maasi yao, wakubali kuacha dhulma zao, ili hiyo imani madhubuti hasa iweze kupatikana kwenye nyoyo zetu. Muda kwetu sisi umeshafikia, kwa sababu kitabu kipo na mwongozo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam upo. Kwa hiyo swala hili kwetu sisi nalo pia linajibika ya kwamba muda umeshafika wa kuwa sisi tumkumbuke Allah, wa kuwa sisi kila tunapoambiwa hili halifai tukawaidhika. Kuna watu hata wakumbushwe kwa namna gani, basi wao hawaidhiki. Ndugu zangu Waislamu, Allah anatupa tahadhari na indhari ya kwamba tuweze kuonyeka kwa maonyo anayotupa pamoja na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun, basi nyoyo zao kutokana na muda ulivyokuwa mwingi, zile nyoyo zao Allah akazijalia kuwa ni ngumu. Yani nyoyo zao zikaanza kuwa ngumu baada ya kuondokewa na mitume wao. Sasa sisi nyoyo zetu zinatakiwa zilainike pale ambapo tunakumbushwa kwa Allah, tusiwe kama hawa Mayahudi na Manasara ambao wao nyoyo zao zimebadilika zikawa ngumu baada ya kuwa muda mrefu wameondokewa na mitume yao, mpaka mwisho sasa wamekuja kumkana mtume wetu huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema, anawauliza, anawaeleza hao makafiri, qul araaitum in kana min indillah, mnaonaje kama kitabu hichi kinatoka kwa Allah na mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatoka kwa Allah? Wakafartum bih, na hali nyinyi mmekufuru. Washahida shahidun min bani Israila ala mithli, na hali shahidi miongoni mwa mashahidi wana Israeli wameshuhudia juu ya jambo hili. Ala mithli, juu ya jambo hili la kumwamini Allah, kumwamini kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah. Sasa na sisi ndugu zangu Waislamu, tusije tukafika siku ya kiyama, baada ya kufika siku ya hesabu, itakuwaje hali kwa wale ambao wameyakufuru waliokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukawa ni wenye kujutia. Qul araaitum in kana min indillah, mnaonaje siku ya kiyama kwamba kitabu hichi kimetoka kwa Allah Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoka kwa Allah, mnaonaje hali ikiwa watu walimkufuru Allah, ikiwa watu walimkataa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamesimamishwa kwenye uwanja wa hukumu, halafu akaambiwa huyu ndiye mtume wa haki na Allah leo ndo anakuhukumuni kwa yale ambayo mlimkufuru Allah. Itakuwaje hali siku hiyo, ndugu zangu Waislamu? Itakuwaje hali ya mtu ambaye amebobea kwenye dhulma? Itakuwaje hali ya mtu ambaye alikuwa akisali sala anapotaka mwenyewe? Itakuwaje hali ya mtu aliyekatazwa ulevi akawa haachi ulevi wake? Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah na tumwogopeni Allah. Tunamwomba Allah atupe taufiki ya kuweza kuandaa akhera yetu. Ndugu zangu Waislamu, akhera haiandaliwi kwa dhulma na ulevi na wizi. Akhera inaandaliwa kwa kufanya amali njema. Kwa hiyo tumwogopeni Allah, tutengenezeni akhera zetu. Haya mambo yaliyopo duniani, ndugu zangu Waislamu, hapana shaka kila mmoja atayawacha. Uliyamiliki kwa njia gani? Halali haramu? Uliyatumia kwa namna gani? Halali haramu? Je, wewe ulikuwa ukitoa sadaka? Haki za watu ulikuwa ukizitoa kwenye mali yako? Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah na tunamuomba Allah atusamehe madhambi yetu.